Ili tuwe na afya nzuri ya mwili ni lazima tule chakula bora, lakini ili tuwe na afya nzuri ya roho ni lazima tuwe na maombi bora na maombi mwendelezo. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 kwamba ombeni bila kukoma, kwamba tunatakiwa tuwe na maombi mwendelezo, tusiwe na maombi ya muda fulani alafu muda fulani tunaacha, ili kusudi uongezeke, ili kusudi Mungu akuongeze na ustawi, ustahimili, uendelee mbele. Maombi ni kitu cha muhimu. Sasa basi, leo nitakusaidia aina 5 ya maombi ambayo kila Mkristo anatakiwa ayafahamu, ambayo itamsaidia kuvuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu kama binadamu kuna muda ambao miili yetu na mioyo yetu inapungua, lakini Bwana anasimama kama jabali letu na mwokozi wetu. Kwa pale ambapo mwili utakapokuwa umepungua au roho yako itakapokuwa imepungua, ni maombi ya namna gani ambayo yanaweza kukuboost wewe kuendelea mbele. Sasa neno linavyosema kwenye Zaburi 73 mstari wa 26. Aina ya kwanza ya maombi ambayo kila Mkristo anatakiwa afahamu ni maombi yako binafsi na Mungu. Tunaona hata kwenye kitabu cha Marko sura ya 1 mstari wa 35, tunaona Yesu alipandisha mlimani kwenda kuomba peke yake alfajiri. Maombi yako binafsi na Mungu ni muhimu sana kwa sababu ndio muda ambao unamjua Mungu na ndio muda ambao unamfahamu, ndio muda ambao Mungu anazungumza na wewe, ndio muda ambao Mungu anakaribiana na wewe. Biblia inasema utukufu wa Mungu upo karibu na wale ambao wako pamoja na Mungu. Na hata hivyo neno la Mungu linatuambia pia kusoma kwenye Yakobo 4:8 kwamba nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Hauwezi kuwa kumjua mtu bila kuwa karibu naye. Hauwezi kumjua mtoto wako kama hauko karibu naye. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha ya kiroho. Ili kusudi umjue Mungu, ili kusudi uwe na mahusiano mazuri na Mungu, ile roho yako iweze kukua zaidi, uweze kukua rohoni na kupita viwango zaidi ya viwango vile. Maombi yako binafsi na Mungu ni muhimu. Tunaona hata kwenye kitabu cha Luka 6:12, Biblia inasema kwamba Yesu akaenda mlimani akakesha na kuomba huko. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kuongezeka rohoni. Alikuwa anataka kuongezeka nguvu rohoni na mwilini ili aweze kuzitumia. Kwa hiyo, ombi letu la kwanza ambalo kila Mkristo anatakiwa afahamu ni maombi lako binafsi na Mungu. Yaani uwe unafanya kazi sehemu gani, uko wapi, maombi yako binafsi wewe na Mungu ni muhimu zaidi kuliko kawaida. Ni muhimu zaidi, ni mazuri kwa sababu pale ndipo ambapo utakapojua ni namna gani ambavyo Mungu anazungumza na wewe, ni namna gani ambavyo Mungu anazungumza na watu wengine. Na mfano wa haya maombi binafsi tumemuona Yesu mwenyewe kwamba Yesu alikuwa anakutana na makutano, akitoka kwenye makutano anakutana na wanafunzi wake, akikutana na wanafunzi wake, lakini tunamuona pia Yesu akiwa anafanya nini? Anaenda binafsi kuomba, anapandisha mlimani, anakaa kule, anamuomba Mungu, analitia jina la Mungu, anakaa huko. Tunaona hata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 kwamba Yesu ameenda kule mlimani, ameenda kufunga, amefunga zile siku 40, yuko na Roho Mtakatifu, malaika wanamhudumia kule, yuko yeye peke yake na Mungu. Yale maombi yalikuwa ni ya kumuongeza yeye rohoni, ya kumsaidia, ya kumvusha, ni utangulizi kwenye huduma yake, jinsi anavyoanza kazi. Kwa hivyo vitu vyote vinatakiwa vifanyike wapi? Kwenye ubinafsi wako wewe na Mungu. Kwa hiyo hata kama una sehemu ambayo kuna sehemu mnafanya maombi, lakini hakikisha una muda binafsi na wewe na Mungu. Na kwenye muda binafsi wewe na Mungu inaweza kuwa unaomba labda saa 6, saa 9 mchana, alafu pia saa 12, lakini kama kuna sehemu ambayo unahudhuria ibada, una join baadaye ibada. Kwa hiyo unakuwa kila muda roho yako unahakikisha unailisha ndani yako, unahakikisha roho yako inakula inashiba. Nina tangazo kidogo. Tuna group la maombi na tuna group la Bible study ambalo link yake nitaweka hapo chini kwenye description. Karibu sana. Lakini pia tuna Bible aina zote, kwa ambao hamna Bible karibuni. Tuna Bible aina zote, karibuni sana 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 sana. Okay. Maombi letu la pili ni maombi ya pamoja au maombi ya kikundi. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 18 mstari wa 19 kwamba walipo wawili watatu kwa jina langu na mimi nipo katikati yao. Maombi ambayo mtu Mkristo anatakiwa afahamu ni yale maombi ya kikundi, kwamba kuna kikundi pengine ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya maombi, kuna kikundi ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya ibada. Unaweza kujoin hayo maombi, yatakusaidia wewe kukua kiroho na kuongezeka. Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, ukisoma kwenye Mhubiri 4:9. Lakini Biblia inatuambia kusoma kwenye Mika 3:3 kwamba wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa kuna yale maombi ambayo mmepatana kwamba sisi hiki kikundi tutakuwa tunakaa pamoja tunamuomba Mungu, tutakuwa tunakaa pamoja tunamsema Mungu, tutakuwa tunakaa pamoja tunamtafuta Mungu. Na ndio maana unaona kwamba hata Yesu mwenyewe alikuwa anakuwa na muda na wanafunzi wale mitume wake 12 tu. Kile kikundi cha watu 12 walikuwa wanakaa pamoja na Yesu wakifanya maombi, wakifundishwa, wakifanya nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu kwa sababu Sisi tunapata experience kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Utakavyomwona mtu mwingine anavyoomba au utakavyoona mtu mwingine anavyosema labda kwenye Bible study au labda anavyofanya, na wewe unapata ile shauku, unajua, unapata ile hamu kwamba okay, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi, okay, na unajua vitu mbalimbali, unaelewa, unajua vitu mbalimbali. Kwa hiyo maombi ya kikundi ni muhimu. Sema mimi sipendi kujoin, hapana. Ukiwa upo zaidi ya mtu mmoja, kuna kila mtu kama nilivyosema ana fahamu zake na akili yake na vile anavyozungumza na Mungu, na kuna vitu ambavyo unaweza uka experience au ukajifunza huko. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anajitenga faragha na hawa wanafunzi wake walikuwa wanakuwa kama kikundi, unaona. Na ndio maana hata Ezra anasema kusoma kwenye kitabu cha Ezra 8 kwamba ndipo nikaamuru watu kufunga. Yale yalikuwa sio maombi ya mtu binafsi, yalikuwa ni maombi ya jumuiya, niseme jumuiya kama imejitenga, kwa sababu walipokuwa wanaomba pale sio kwamba sehemu nzima ya ile eneo walikuwa wanaomba pale, ni wale ambao walikuwa wametoka uhamishoni wanarudi. Kwa hiyo maombi ya kikundi ni maombi ambayo unatakiwa pia uwe na kikundi ambacho kitakusaidia, kwa sababu kuna muda unaweza usiombe maombi yako binafsi ukashindwa kabisa kuomba, lakini ukakutana kuna sehemu ambayo kuna kikundi, kuna maombi huko, unaenda una join na wewe unapata nguvu, unaendelea kuomba, na huko unaweza ukasaidiwa, au unaweza ukakuta umeongezeka, ukasema jamani, mimi nina jambo langu, naomba mnisaidie. Watu wakakusaidia na wakaomba na wewe ukafunguliwa. Kwa hiyo usijitenge sana ukiamini kwamba kuwa kwenye kikundi cha maombi labda ni kitu kibaya. Hapana. Na nzuri zaidi ni kwamba Mungu siku hizi ametupendelea sana Watanzania. Tuna huduma nyingi, watu huduma ziko nyingi, na Mungu amejifunua ni kipindi cha uamsho. Tunasema mnamtaka Bwana na nguvu zake. Kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa 4 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu ameleta watu mbalimbali wana huduma. Kwa unaweza ukachagua huduma mojawapo ukajoin huko kama Roho Mtakatifu amekuongoza kwamba join hapa, join hapa, jiunganishe na sehemu ile, anza maombi, kuwa pale mtu wa ibada, mfahamu Mungu, itakusaidia. Hata mimi kuna muda ambao nina huduma ndio, yes, The Vine, tuna group la maombi na nini na huduma, lakini there is a time ambayo na mimi nahitaji sehemu ambayo naweza nikakaa nikasema okay, hapa nahitaji maombi. Kwa hiyo ninakaa na wenzangu wa The Vine pale, tunaomba wote kwa pamoja, na mimi inaniboost na inaniongezea zaidi kwamba okay, kumbe natakiwa tumfahamu Mungu, natakiwa hiyo hivi, natakiwa hivi, na mimi nazidi kujifunza kama vile ambavyo wengine pia wanazidi kujifunza. Lakini maombi yetu ya tatu ambayo kila mtu anatakiwa ayafahamu, ambayo itakusaidia, pengine umekosa maombi binafsi, pengine umekosa maombi ya kikundi, maombi yako wewe na mchungaji wako au kiongozi wako. Biblia inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi na aite wazee wamuombee. Kumbe basi kuna muda ambao unaweza ukaenda kwenye kikundi usipate jibu. Kuna muda ambao unaweza kuomba maombi yako binafsi usipate jibu, lakini unaweza kukuta kwa mtumishi wako ambaye Mungu amekuweka pale, ukakuta majibu yako yako pale. Kwa hiyo ombi la tatu ambalo unatakiwa ulifahamu ni la wewe na mchungaji wako. Kama mchungaji wako kanisani kwenu au wapi Mungu ameweka huduma katikati yake, unaweza ukajoin hapo na ukazungumza na mchungaji wako ukamwambia labda kuna moja mbili tatu ambayo inanisumbua, naomba unisaidie, na mchungaji wako anaweza kukuombea na Mungu anaweza kukujibu akakupa majibu ya maombi yako. Lakini pia maombi na mtumishi wako inakusaidia kufahamu, kujua ni namna gani pia nzuri ya wewe kuomba au kusogea mbele za Mungu. Kwa ni muhimu sana sana kuwa na connection na walezi wako wa kiroho. Ninajua vijana wa siku hizi hatupendi mambo kama hayo. Unajua, bwana mtu mwenyewe huyu si hivyo hivyo unavyomuona Mungu ameamua kuwekeza ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu sana. Hata Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa ni rafiki wa Mungu, lakini kulikuwa kuna wakina Melkizedek, okay? Kwa hiyo usifikiri kwamba tu kwa sababu umejua kuomba upo kwenye kikundi basi haumhitaji pasta wako, haumhitaji mchungaji wako, haumhitaji mwalimu wako. No. Sometimes unamhitaji mwalimu wako. Kuna maombi ambayo unaweza usijue wapi funguo zako zilipo, lakini kwa mtumishi wako Mungu akawa ameweka hapo ndipo funguo zako zilipo. Lakini pia ni kwenye mfano nitoe, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 8 tunamuona yule mtu ambaye alikuwa amepooza, anaumwa, si ndivyo? Yesu alipomuona, alipomponya akamwambia nenda kajionyeshe kwa kuhani wako. Kwa kumbe ni muhimu pia sana kuwaheshimu makuhani wetu, kuwaheshimu wale viongozi ambao Mungu amewaweka na kuwathamini, niseme tu kwa lugha rahisi, kwa sababu Mungu ameweka kwa sababu ya sababu. Kuna muda ambao anajua tunaweza tukashindwa, lakini wale wanaweza kuchukua maombi yetu sisi wakaenda wakatuombea kwa Mungu, kwamba Mungu, kuna hawa watu ambao wanaumwa kanisani kwangu, ninaomba uponyaji. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 kwamba nimewapa mamlaka. Anawaambia amewapa mamlaka. Kumbe kuna muda ambao mamlaka inakuwa kwa yule ambaye mtu una submit Kwake. Kwa ukishindwa kwenye maombi binafsi, hakikisha una maombi yako na kikundi, na kikundi pia na mchungaji wako. Ni maombi mazuri sana ambayo yatakusogeza mbele za Mungu. Lakini maombi ya tatu ni maombi ya kanisa. Yes, maombi ya kanisani. Wengi hao ndo tunayajua kwamba Biblia inasema msiache kukusanyika, kusoma kwenye Waebrania 10 mstari wa 25 kwamba msiache kukusanyika kama vile kanisa la kwanza. Kweli maombi ya kanisa ni maombi ambayo kila Mkristo anatakiwa ajoin, kila Mkristo anatakiwa akae pale. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 unaona Herode alikuwa aliamua tu kuliadhibu kanisa, akamuua Yakobo bila sababu yoyote. Biblia inasema ikawapendeza Wayahudi. Unaona, ikawapendeza Wayahudi. Lakini kanisa baadaye likagundua hiki sio kitu cha kawaida. Yakobo alipouliwa tulinyamaza kimya. Baadaye akakamata Petro. Alipokamatwa Petro, kanisa likasimama likaomba. Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa maombi mengine ambayo Mkristo anatakiwa ujoin au yafahamu ni maombi ya kanisa. Unaelewa? Najua kuna watu ambao tunasemaga mimi maombi ya kanisani sihudhurii, unatakiwa uhudhurie kwa sababu hayo maombi pia ni ya muhimu. Hayo maombi pia ni mazuri. Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste, alishuka kwenye kanisa lile la kwanza kwa sababu aliona umoja wao, nguvu ya pamoja, nguvu ya umoja. Kwa hiyo maombi haya ni muhimu sana wewe kama kijana kujoin kwenye maombi ya kanisani kwenu. Umesikia kuna mfungo wa siku 21, kuna maombi ya siku 21, nenda kanisani kwenu, usijitenge useme nina maombi yangu binafsi. Unaelewa? Bila msimpe ibilisi nafasi. Ukisoma kwenye Efeso 4:27, kuna muda ambao unaweza ukahisi kama kujitenga kuwa na maombi yako binafsi ni kitu kizuri, lakini pale ndipo ambapo shetani anakupitia, unajikuta unahudhuria ibada za online tu, hauna ile sehemu ya kwenda kuabudu physical. Ni kitu kibaya sana. Shetani anaweza kaanza kukulisha matango poli. Lakini ukiwa kwenye maombi ya umoja, ya jumuiya, Mungu naye anasema walipo wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Kwa Mungu sehemu yote yenye kutaniko ambalo ni kutaniko la Mungu, Mungu yuko katikati. Usikimbie kujitenga, usikimbie kujificha, ukaamini kwamba labda ukikaa peke yako ndio nzuri zaidi, una focus. Hapana. Ni muhimu pia kujoin maombi ya kanisani. Ni jambo zuri na ni jambo la msingi. Join maombi ya kanisani, yatakusaidia sana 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 kukua kiroho. Binafsi amenisaidia na namshukuru Mungu kwamba unaenda kanisani unaona wenzio jinsi wanavyoomba, jinsi wanavyo flow, unaona, unajifunza okay, kumbe unaweza kumwomba Bwana kama hivi, unaweza kumwomba Bwana kama vile, unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 wewe kama Mkristo ambaye unamfahamu Mungu kujumuika na wenzio. Mungu anapenda ushirikiano, Mungu anapenda umoja. Hata tunaona Roho Mtakatifu alishuka pale palipokuwa pana umoja. Roho Mtakatifu alionekana pale palipokuwa pana umoja. Hata tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kwamba hawa walipokuwa wamefunga, 13 pia tunaona walipokuwa wamefunga, Roho Mtakatifu akatoka pale akamwambia, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwamba kwa sababu kanisa la pamoja liliamua kufunga na kuomba kwa pamoja, Roho Mtakatifu alishuka pale. Kwa hiyo maombi haya ni muhimu, wewe kama kijana unatakiwa uparticipate kwenye maombi kama haya. Yatakusaidia kuongezeka, yatakusaidia kustawi, yatakusaidia kuchanua zaidi na zaidi. Penye umoja pana upendo, pana mshikamano, pana utii, pana nguvu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unavihitaji. Haya ni maombi ambayo unayahitaji. Usije ukayaskip kwamba mimi naomba maombi binafsi na maombi ya kikundi. No, kanisani kwenu kama kuna sehemu kuna kanisa, hakikisha unahudhuria huko. Alafu nimemsaidia mtu. Lakini maombi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni maombi ya wewe na marafiki zako. Ni muhimu sana kuwa na marafiki. Achana na kikundi. Kikundi kinaweza kuwa ni huduma. Nazungumzia marafiki zako ambao wanakuzunguka. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 17 kwamba rafiki hupenda siku zote na ni kimbilio wakati wa taabu. Maombi ya wewe na marafiki zako ni maombi muhimu zaidi sana kuliko unavyofikiria. Nataka kukuambia, kutolea mfano, Rehoboam alikuwa ameshauriwa na wazee kwamba we kama Sulemani aliwatisha watu kongwa, basi wewe unatakiwa uwatue watu ile kongwa. Lakini kwa sababu marafiki wa Rehoboam walikuwa ni wabaya, walikuwa hawamfahamu Mungu, wakamwambia waambie hivi, kama mama yangu aliwatisha kongwa, mimi nitawatwisha nge. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na marafiki wazuri ambao unaomba nao pamoja, watakusaidia hata kwenye nyakati ambazo umeshindwa. Kwa nini nasema hivyo?
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9, tunamuona yule mtu ambaye alitobolewa, dari ilitobolewa juu akashushwa yule mtu kwenye lile dari. Aliposhushwa kwa sababu ya imani ya marafiki zake, Yesu akamponya yule mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na marafiki ambao unaweza kukaa nao sehemu, mkakaa mkamuomba Mungu, mkamsema Mungu, mkalitia jina la Bwana, mkamtukuza Bwana, ni muhimu sana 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 sana. Biblia inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 20. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 wewe kama kijana kuwa na maombi na marafiki zako. Au rafiki yako au ni mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano au ni marafiki zako mabinti, ni muhimu sana sana. Sasa kama sisi mabinti, kama una rafiki yako mmoja, hakikisha mna join, mnafanya maombi, mnamsema Mungu, mnamtafakari Mungu, mnamjua Mungu. Itakusaidia wewe kukua, kuongezeka nguvu katika maombi. Yaani utajikuta tu unatamani, utajikuta tu unatamani. Na roho lazima uongezeke. Kwa sababu Biblia inasema dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru. Ukidumu katika kuomba, ukaanza maombi binafsi, ukaja maombi ya kikundi, ukaja maombi ya mchungaji wako, ukaja maombi ya rafiki zako, maombi ya kanisa. Kwa nini usimuone Mungu? Kwa nini usijawe na nguvu rohoni? Kwa nini usiongezeke nguvu rohoni? Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana. Hivi vitu vinamwamsha Roho Mtakatifu. Yaani kama vile ambavyo ukifanya vitu vingine vinaamsha vitu vingine, na maombi pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamwamsha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninakuomba sana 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 sana, wewe kama binti ambaye unamtumainia Bwana, wewe kama kijana ambaye unamtumainia Bwana, hakikisha maombi kama haya yanakuwa ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Usiwe mtu wa kusema oh, nitaomba kesho, oh, nitafanya nini. Don't do that. Kuwa mtu wa maombi, itakusaidia kukua, itakusaidia kuongezeka, itakusaidia kupenda ibada. Kama nilivyosema, sisi tuna grupu la maombi yetu linaitwa The Vine. Karibu sana The Vine, hekima ya Mkristo. Ni maombi yetu ambayo ni kila siku saa 9 usiku tunakutana kwa ajili ya maombi, lakini sasa saa 9 usiku, saa 2 tunakutana kwa ajili ya ibada kwa siku ambazo zimeandikwa pale. Lakini katika yote tunatamani Mungu azidi kutuonekania na azidi kuwaonekania vijana wengine, ili kusudi wajue kwamba bila maombi hatuwezi kufika sehemu yoyote. Jina langu naitwa Tabitha, nakupenda sana. Mungu akubariki na kukutunza na kukuhifadhi. Amina.